Umejiandaaje katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika nafasi yako?
Ukisimama nchale, ukikaa nchale, moto ni moto, moto ni moto. Na wanasema moto wa petroli huwa hauzimwi kwa maji, ndio unaoongezea. Sisi binadamu tuna matamanio. Mimi natamani kufanya vizuri kila siku, kila siku, lakini kuna nyakati nafanya vizuri, kuna nyakati sifanyi vizuri, au sio bwana? Kujiandaa ni sehemu ya maisha ya habari. Wewe umekuja kunihoji hapo, umejiandaa kwamba naenda kuuliza kitu fulani. Na mimi msimu unaanza na msimu unapoanza mpya, look, mashabiki wana matarajio mengi. Yaani ukishakuwa ni mtu ambaye watu wanapenda kukusikiliza, sio mimi, mtu yeyote tu. Kila siku watu wanaambia, sijui kesho anakujaje. Wana matarajio makubwa. Kwa mfano mwaka jana wanapachika pachika wachezaji majina, sijui Hassan Dilunga HD, sijui mara MK14, mara sijui mtu gani, sijui katokea vitu gani humo ndani majina yanaingia. Tumesajili wachezaji wapya, tunasubiri nini? Majina. Ukiangalia kwenye benki huku kwenye makabrasha majina huna. Mtu anataka majina, unatoa wapi? Kwa kuna matarajio makubwa ya mashabiki kwenye msimu mpya, na wengine wanataka kuona unakujaje. Kwa hiyo ulichokifanya mwaka jana kizuri kinatakiwa kiendelezwe mara mbili zaidi. Kiswahili sanifu anasema maradufu. Sio kwamba kudufu kudufuka, maradufu mara mbili. Umeelewa? Kwa mimi nimejiandaa vizuri na Mwenyezi Mungu atupe uzima inshallah, kwa sababu tunajiandaa kibinadamu. Mungu anakuwa na ya kwake, na Mungu anajua kama utafanya vizuri, peke yake ndo anajua sasa hivi ujue kwamba huyu jamaa msimu ujao atafanya vizuri au atafanya vizuri. Sisi jukumu letu ni kumuomba Mungu atupe uzima na aendelee kutusaidia katika vipawa alivyotupa yeye. Kwa mimi nimejiandaa vizuri, mambo yanakuwa ni mazito sana yanaokuja. Watu wasiwe na wasiwasi. Vitu viko vimepikwa na tunasubiri msimu kick off na shughuli ishaanza, lakini sio kwamba ligi kuu tayari tumeshaanza kukiwasha huku kwenye mambo mengine. Ligi ya mabingwa imeshaanza, au hujasikia vitu bwana? Tunaendelea.
Na unazungumziaje usajili ambao umefanywa katika hizi timu? Nazungumzia msimu uliopita katika nafasi ya kwanza na ya pili, usajili umeuonaje?
Sio ya kwanza na ya pili, weka top 4. Mbona unatoa mfano timu mbili?
Nimesema nafasi ya kwanza na ya pili.
Sasa nitazungumzia Simba na Yanga tu ndio ya kwanza na ya pili.
Ndio nataka uzungumzie hizo.
Kwa nini sio ya tatu na ya nne bwana?
Nimekupa hivyo. Kila sehemu nakupa tu limit yake. Wewe tu.
Unanipa limit. Simba Sports Club wamefanya usajili, wameongeza wachezaji wengi na wamewatoa wengi pia. Usajili wao ni mzuri na bahati nzuri kila mtu ameona. Toka wanacheza mechi za mashindano kuanzia Simba Day, nafikiri ndio iliwafurahisha watu wengi sana, wameiona kwa karibu kwa sababu yuko South Africa. Lakini pia mechi ya UD Songo kule Msumbiji, na mechi ya Ngao ya Jamii, mechi tatu za kimashindano, mbili za kimashindano of course, ile ya Simba Day Bonanza. Lakini kikosi chao kinaonekana kina nguvu na kuna wachezaji wameongezeka, wameleta kitu. Unajua kuna mtu unamsajili kwa ajili ya kazi. Kuna mtu unamsajili ili umpe muda, kwamba namsajili sasa hivi, nadhani baada ya miezi 6 atanipa kile nilichokitaka kutoka kwake. Lakini kuna mchezaji unamsajili leo, kesho unamuingiza na anapiga kazi. Hao ndo wanatakiwa kusajiliwa kwa maana kwa level ya timu kama Simba, Yanga, Azam, KMC ambao wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Una muda gani wa kumpa mtu wakati mashindano yameanza, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, hata ligi ya Tanzania haijaanza? So utakuwa umefeli. Kwa mfano Sharaf Eldin Ali Abdurrahman SHIBOUB kaja kuongeza kitu kikubwa ndani ya Simba, box to box midfielder. Anaanzia chini, anakata umeme, anasogea nao, anabeba transformer yenyewe hilo, analibeba kichwani, analitupa juu, anafunga. Umeelewa? So ni usajili mkubwa mzuri. Ukija Yanga, Patrick Sibomana, PS Machine, Papi wa Rwanda, mguu wake wa kushoto ni wa maana, kiwango chake mmekiona. Juma Balinya mchezaji mzuri kutoka Uganda, amefunga magoli karibia 19 akiwa mfungaji bora, mchezaji mzuri. Huyu URIKHOB SADNEY anahitaji muda kwa ajili ya kuclick. Kwa hiyo team Simba na Yanga usajili ni mzuri. Simba ndio wamesajili wachezaji wengi Lakini kwa sababu wamewatoa wengi pia wa kigeni hasa na wale wa ndani ambao wamewatoa wengine kwa mkopo, wengine wameachana nao. Yanga walikuwa hawana jinsi, walitakiwa wa revamp kikosi kizima. Wametoa wachezaji wengi, wameingiza wengi. Itawachukua muda kukaa vizuri. Gari likishawaka lile, wale wachezaji watakuja kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo naamini wakirudi kwenye ligi watakuwa wako vizuri. Kwenye ligi ya mabingwa wameanza, kama watu wengi hawaelewi, labda wanaona timu kama inacheza kawaida, no, wachezaji ni wengi sana wale. Yaani huwezi ukawaleta kwa pamoja wote ukapata chemistry. Hakuna mwalimu bora wa kiwango hicho akafanya chemistry kwa wiki moja mbili, no. So kadri wanavyozidi kwenda kuwa pamoja wanacheza vizuri. So Simba na Yanga wamesajili vizuri. Niongezee tu Azam pia wamesajili vizuri, KMC ndo kabisa wana timu nzuri sana. Kwa hiyo I predict kwamba Simba, Yanga, Azam, KMC wanaweza karudi tena top 4 msimu ujao, ingawa pembeni Mtibwa Sugar pia wanaweza wakaingia hata top 5, ingawa hizo nne nina asilimia angalau 65 kwamba wataingia top 4 msimu ujao kwa sababu ya usajili mzuri na aina ya makocha waliokuwa nao.
Tuzungumzie ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zetu nne weekend hii zinakwenda kucheza michezo ya marudiano, Azam, KMC, Yanga pamoja na Simba. Wewe unategemea nini au unaonaje hivyo vikosi vya timu zetu nne?
Nikianza na mechi ya kwanza, KMC na AS Kigali kutoka Rwanda. Mechi ya kwanza walitoka Suluhu Nyamirambo pale uwanja wa Kigali. Tafsiri yake KMC au AS Kigali wanataka goli moja tu kwenda raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho. Tazama KMC walivyocheza Kigali. Walitafuta nafasi wakatengeneza, walipoteza. Kwa hawakwenda kupaki basi au container. Wamekwenda kucheza kama washindani wa kweli, na walitoka pale pale wamecheza Kagame Cup, au sio bana? Na wamecheza uwanja wa Nyamirambo Kigali vizuri, na waliwafunga paka Rayon Sport, the Blues wa Rwanda, Le Bleu wanasema. Ni timu nzuri ambayo imeimarika sana na ina kocha bwana Jackson Mayanja, mia mia, sio mia mia, mia mia. Umeelewa? So AS Kigali sioni kama wana nafasi ya kuchomoka mbele ya KMC kutokana na maandalizi, aina ya wachezaji iliyokuwa nao KMC, kocha waliokuwa naye anajua mbinu. Jackson Mayanja ni mtu ambaye anajua sana mpira wa Afrika kwa sababu kaucheza, kaufundisha. So ninaipa nafasi kubwa KMC, si kwa sababu mimi ni Mtanzania, no, kwa sababu wana uwezo wa kuifunga AS Kigali vizuri kabisa uwanja wa Taifa. So sidhani kama AS Kigali anachomoka, anapigwa, anarudi zake. Kwa hiyo kwa sababu Wanyarwanda ndugu zake, na mimi nawaambia Wanyarwanda wote mrakaza neza kule stadi ya Mkapa, yani karibuni uwanja wa Mkapa, Kinyarwanda hicho, ili waelewe vizuri kwamba KMC ni kikosi kizuri kuliko hao. Yanga na Township Rollers, eh? Au kabla hujazungumzia hiyo, Azam anacheza na Fasil Kenema. Fasil Kenema walishinda 1-0 kwao. Lakini mbali ya kushinda kipindi cha pili ulimi tai kama mijibu anahangaika namna hii, hatari. Jasho linawatoka, si kocha, si wachezaji, si mashabiki, watu wamekimbia uwanjani. Hivyo dakika 70 naambia hii balaa, bora tusikilizie redioni tu kwamba imekuwaje. Azam waliwapeleka sana wale jamaa na walipata nafasi. Nakumbuka Richard Jodi alipiga moja, ilikula besela nginja wa ikarudi, watu wakashika vichwa, mama yangu leo. Waliwapeleka sana Azam kipindi cha pili kule Ethiopia walikuwa ni better side, nafikiri the best side. Wale Fasil Kenema wakawa nalala, huyu kaumia, mara kipa akalala, paka kuna muda mwamuzi akamfuata, wewe si unalala lala, akashika akabofya, akasimamisha, akamwambia lala, huu mpira unacheza mpaka kesho huu. Jamaa ambaye bwana nyanyuka tucheze, kwa sababu anaona bora alale apunguze pressure, kwa sababu Azam wanaenda na tayari wakati ule Azam ndio walikuwa wametoka Kagame Cup, wamecheza Kagame Cup kule vizuri na walikuwa wanaimarika taratibu kwa sababu mwalimu mpya bingwa mbinu specialist Etienne Ndayiragije. Sasa hivi Azam imeimarika. Tumeona ngao ya jamii wamecheza vizuri, ingawa walifungwa lakini walipambana sana kwa sababu Simba wenyewe walikuwa bora pia kwenye ile mechi.
Fasili Kenema sidhani kama wanatoka Chamazi, sidhani. Wakipona sana 2-0, yani, lakini hata tatu wanaweza wakazichukua, kwa sababu kwao tu kama walikuwa wametoka jasho vile Chamazi machinjioni pale, nawapa nafasi kubwa Azam ya kuqualify kwenda raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Township Rollers na Yanga. Rollers wazee wa kushindilia ni timu ngumu sana, na bahati nzuri wanakutana na Yanga uwanja wa Taifa wa Gaborone kwa mara ya pili. Mwaka jana tu mwaka jana 2018 Yanga wameenda kucheza Gaborone tena wakitokea kufungwa uwanja wa Taifa magoli 2-1. Na wakati ule Yanga ilikuwa na matatizo mengi ya kiutawala, ya kifedha kuliko sasa ilivyokuwa imeimarika, imesajili vizuri. Walianza kwa sare ya 1-1. Walianza chini, jamaa akapata goli la mapema sana likawavuruga. Kwa sababu unapocheza nyumbani kwenye mechi ya pressure kama ile unafungwa goli, au kama anavyosema Mwinyi Zahera kwamba unaingizwa goli mapema, saikolojia inaharibika kwa haraka. Lakini wali gain momentum kipindi cha pili. Kama ulitazama ile mechi, Yanga walikuwa aggressive, walisukuma sana, waliwalazimisha sana wale jamaa, na kuna muda wakawa wanacheza nyuma ya mpira kwa sababu wanahisi Yanga anaweza kafunga goli, na walipoteza penalty moja na wakafunga moja, lakini pia kuna nafasi walizozipoteza. Kwa hiyo ukiona walivyocheza Yanga kipindi cha pili, walikuwa ni bora kuliko wale Township Rollers. Wale ndo mabingwa wa Botswana na ndo timu yenye mafanikio makubwa zaidi, na alicheza group stage ya CAF Champions League msimu uliopita. So ni kikosi kigumu, lakini pale pale Yanga alienda alitoa suluhu, kama nakumbuka, wamefungwa huku akaenda kule akatoka bila bila. Kumbe unaweza ukafungwa nyumbani au ukatoka sare nyumbani ukaenda ukashinda ugenini. Cha msingi tu kwamba Yanga sipate draw ya magoli, kwa sababu wakitoka bila bila tena, of course Yanga atatoka kwa sababu tayari yule ana goli la ugenini. Kwa hiyo Yanga yeye anachohitaji ni kufunga goli moja moja bila, anaweza kwenda na wanaweza kufunga. Kwa mimi sijawahi kuwakatia tamaa Yanga wala timu ya Tanzania. Naamini wakienda wakijipanga kimbinu, mwalimu akatengeneza approach nzuri, kwa sababu wale jamaa watakuwa na watashambulia sana, lakini watakuwa wako makini kujilinda. Kwa hiyo mwalimu atakwenda kwa sababu ni mechi, ni knockout. Ukifungwa, ukitoa suluhu umetoka. Ukifungwa umetoka. Unatakiwa kushinda. So naamini mwalimu atafungua mchezo, atashambulia sana, lakini atalinda vizuri. Anasema msimfukuze mwizi ukaacha mlango wazi, watakuibia. Kwa hiyo mwalimu Zahera approach yake iwe ni ya kushambulia muda mwingi wa mchezo, lakini wacheze kitimu, warudi pamoja, kukaba, washambulie pamoja. Kwa hiyo naamini Yanga anaweza kafanya vizuri. Ya mwisho ni Simba Sports Club na UD Songo, suluhu bila bila kule Beira, Msumbiji. Simba uwanja wa Taifa kuanzia mwaka jana wenyewe wakaambia hatoki mtu, na wamekuwa siku zote, yani wakati wote wakicheza uwanja wa Taifa wanakuwa the strong side, wanakuwa ni timu yenye nguvu kuliko wapinzani. Al Ahly alikuja hapa ametota, amekuja AS Vita Club, hali ilikuwa ni mbaya sana. Wamekuja hapa El Masry msimu uliopita, ingawa alitoka 2-2, lakini shughuli ilikuwa ni nzito sana. Unakumbuka beki mmoja anaitwa Kofi alifinywa, alipigwa chenga akalala na viatu za Okwi yule kama nakumbuka. Wamekuja watu wengi, JS Saoura wamekuja hapa na timu kubwa nyingi, na sio uwanja wa Taifa toka miaka hiyo. Nakumbuka mpaka akina Zama alikuwa kuja miaka ya nyuma, Ismailia, akina Enyimba amekuja Tanzania hapa. Simba wamekuwa na rekodi nzuri sana ya mechi za nyumbani wanapocheza na timu za nje. Kwa hiyo kutokana na trend ya mwaka jana ya uwanja wa Taifa na uwezo waliokuwa nao Simba, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, kocha wao na mbinu zake, sioni UD Songo kama anaweza kupona. Kwa hiyo 80% naweza nikatoa Simba ata qualify round ya kwanza na atawafunga wale jamaa bila wasiwasi yoyote, kwa sababu wako bora sana, hasa uwanja wa nyumbani, na wana timu nzuri ambayo inavutia. So kwangu mimi I bet Simba atashinda tena kirahisi tu, sidhani kama anaweza kazuiliwa na UD Songo.
Mtazamaji wa Global TV Online, umemsikia Baraka Mpenja kuhusiana na mechi za marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika, nchi zetu nne za Tanzania, nazungumzia Yanga, Simba, KMC na Azam. Tuziombee zitafanikiwa kuvuka katika hatua hiyo. Baraka, turudi katika Mpenja Challenge, inaendeleaje kwanza?
Baraka Mpenja Challenge inaendelea vizuri na tuko hatua za mwisho, tunachakata chakata kura za wadau kumpata mshindi wa 300,000. Shindano la kwanza ilikuwa 100,000, shindano la pili 300,000.
Mbona ndogo?
Target sio hela, lakini 300,000 ni ndogo kwa sababu unazo, na ukifanya kazi kama hivi bosi Eric Shigongo anasababisha mambo yanakaa sawa, burudani tu 300,000. Kuna watu hawajawahi kushika 300,000 au ila mjini, labda mjini ndo, hata mjini hapa inawezekana. Ninaamini kuna watu 300,000 hawezi kushika. Sisi kwa mfano kwetu kijijini sie, mimi nimekuja kushika laki, yani 300,000 niliyoshika ni ile ya mzee anaambia kalipe ada. Tena wakati huo hela ada sio 300,000 bwana. Ada shule ya serikali mimi nakumbuka A level ilikuwa A level nimesomea 70,000 ada kwa mwaka. Ndio. Sekondari ilikuwa ni 20,000. Unatoa wapi 300,000? Hai, ni hela nyingi, lakini sisi mimi lengo langu sio wala hata sio 300,000, ni motivation tu. Na wale wanaojitokeza kushiriki BarakaMpenja Challenge si kwamba wana shida na 300,000, wengine wana hela tu nyingi tu, isipokuwa wengine wana passion, wanapenda kutangaza mpira. Wengine wanaamini ni platform ya kuonesha vipaji. Kwa mfano, yule Mwakaloba aliyeshinda shindano la kwanza, followers wangu wote wanamjua Lobo. Umeelewa? Na wengine sio followers wangu, clip zake zimetembea. Kwa kuna kama alikuwa anafahamika na watu watano, wakiongezeka watatu wamekuwa 8, ni wengi. Na katika wanaotazama, you never know, anaweza kawa anaangalia labda mkurugenzi Eric Shigongo wa Global, siku moja akasema tunataka kutafuta mtangazaji, kuna yule tulimuona kwenye BarakaMpenja Challenge, hana jina lakini ana kipaji yule, tutamkuza yule. Umeelewa? Au redio yote, kwa sababu kuna mameneja, kuna wakuu wa vitengo wa redio, wa TV wanaona haya mambo. Kwa mimi nawaambia watu kwamba mimi sina redio, sina TV, sio kiongozi wa kituo chochote, nafanya kazi tu Azam TV. Kwa utashi wangu mwenyewe, kwa mapenzi yangu mwenyewe, nimeanzisha BarakaMpenja Challenge, watu waoneshe vipaji vya kutangaza mpira. Wakishavionesha, swali lingine ngoja, wakishapatikana washindi wanaenda wapi? Hasa wanaenda wapi, hilo ni jambo ambalo hatuwezi kuamua sisi wanadamu. Anayeamua kesho ya mtu ni Mungu peke yake. Umeelewa? Kupitia ile ile challenge kuna mtu mwingine huwezi, you never know, anaweza kapata sehemu nyingine watu wakamwambia tumekuona una kipaji. Sasa kwa mfano mtu yuko kijijini huko amenitumia clip mimi, bila BarakaMpenja Challenge angepata hata watu 10 wakamuona, haiwezekani. Umeelewa? Kwa hiyo ile ni platform ya kujaribu kuwaonesha watu kwamba jamani, mtaani kuna watu wana vipaji na wewe unaamini hilo, ila hawana jinsi ya kutoka na wengine hawajawahi kujua watatokaje. Umeona? Lakini pia mimi naweza nikawa nafahamiana na watu. Kuna mtu, mimi natangaza mpira kila siku kupitia Azam TV. Inaweza ikawa ipo redio nyingine anataka watangaze mpira kwa sababu mimi natangaza, au ni rafiki yake ambia bwana tuna shida na mtangazaji. Nikamwambia sikiliza, yule ana kipaji kikubwa. Ukimchukua yule Mwakalobo yule, ukimchukua yule Kibeze tunataja walioingia tatu bora, ukimchukua yule Oscar Nixon, ni watangazaji wazuri, hawajawahi kuwa na uzoefu mkubwa, lakini kadri watakapopata nafasi watakuja kuwa bora sana.
Hawajanufaika? Wamenufaika. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema hii 300,000 bwana hela ndogo. No, issue sio 300,000. Ukitaka kujua issue sio 300,000, challenge ile kaifanya nani? Si ndio inaanza? Mwingine atakuja atafanya. Na huwezi jua, tunaweza tukaitoa kwenye Instagram ikaingia kwenye mfumo rasmi. Ikawa ni Baraka Mpenja talent search. Tunatafuta vipaji. Tunazunguka, tunaenda mikoa, tunatafuta watu. Wakati labda tumepata njia ya kuwachukua kwamba mshindi, kwa mfano akatokea mshindi, idea yangu kwa mfano mimi kwamba mshindi kama hapati sehemu ya kwenda kufanya kazi, lakini kitokea mtu hajasoma uandishi wa habari but ana kipaji, labda wazazi wake hawana uwezo, alikatisha masomo, hana ada. Fikiria tumetengeneza modality nzuri, tumempata mshindi, bwana umesoma? Sijasoma. Tunakupeleka chuoni ukasome certificate, baadaye diploma, upate taaluma. Amepata taaluma, kasha kuwa mwandishi professional. Sasa ambia sasa wewe katafute kazi bwana. Hajanufaika. Sisi tumefanya, tumemlipia. So ile ni jambo ambalo mimi nalichukua kwa ukubwa wake na ni project kubwa ambayo iko nyuma. Pale tulikuwa tumetupa tu kama mtama kuona feedback watu watachukuliaje. Na mapokeo wewe mwenyewe umeyaona. Umeona kinachotokea, umeona aina ya watu wanaotuma video na uwezo wao. Ili na kudhihirisha kwamba kuna watangazaji wa maana sana wako mchangani ambao wanaweza kaa kina Baraka Mpenja wa baadaye. Wakati akina Juma Nkamia wanatangaza, akina Malongo marehemu, akina Jongo. Kuna mtu alikuwa anajua kama 2018 19 atakuja kuwepo mtu anaitwa Baraka Mpenja? No one. Alikuwa anajua Mungu kwamba mwaka fulani fulani ndo atakayekuwa pale. Mimi kwa wakati wangu natangaza. Leo hii unasema watu wanapenda ninavyotangaza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wakati Mungu anakuambia it is enough. Atatokea mtu mwingine mwenye vitu tofauti na mimi. Mimi nitakuwa nimekaa pembeni, wakati mwingine nitaanza kuitwa mzee. Mzee enzi zake bwana, saizi amechoka sana mzee. Acha bwana, achie vijana. Nitaacha. Wakati mwingine kama Mungu atatupa umri mrefu nitakuwa naitwa tu labda gwiji wa utangazaji, labda kama Mungu atanijalia kufika level hizo. Au mtangazaji wa zamani, jamaa alikuwa hatari bwana. Kwani wasanii wangapi walikuwa wakali zamani, saizi hata akitoa wimbo watu hawashtuki. Wamekuja wengine. Kwa hiyo yule anayeshiriki Baraka Mpenja challenge anaweza kawa Baraka Mpenja anakaa na uwezo mkubwa kuliko mimi, kuliko mtangazaji yeyote tunayemjua. Akawa ni star wa taifa hili. Lakini watu wanambia, huyu aliwahi kushiriki shindano fulani, hata akiniona anambia mzee wangu vipi? Shindano lako linisaidia. Na mimi naambia asante, kipaji si ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ndio maisha yanatakiwa, kwa sababu vipaji vyetu ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yetu sie. Ukiwa na kipaji ukimsaidia mwingine, hata akifahamika kidogo, akipata kitu cha kufanya kwa sababu yako wewe, ndio umetumia kipaji vizuri, na Mwenyezi Mungu anasema yes, huyu nilimpa kipaji ana akili. Lakini ukiwa na ubinafsi haiwezekani.
La mwisho Baraka, ongea na mashabiki wa Baraka.
Mimi mashabiki wote wa Baraka Mpenja, jambo la kwanza, mimi ninawapenda sana sana na ninafurahi sana kwa namna mnavyonisupport kila siku. Kuna changamoto nazipitia nyingi za kikazi, kwa maana ya kuna muda mambo yanakuwa sio mazuri, kuna wakati mambo yanakuwa ni mazuri, lakini asilimia kubwa hamnikatii tamaa. Imani yenu imekuwa kubwa kwangu mimi. Na mimi naamini kila siku kwamba nitaendelea kufanya vitu vizuri kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kampuni yangu ya Azam TV, kwa ajili ya watu wa mpira. Nitajitahidi kadri ninavyoweza na Mungu atakavyonijalia kuwaletea vitu vizuri zaidi. Ninawashukuru sana kwa mapenzi yangu, mapenzi yenu kwenu, na tutakuwa pamoja all the time.
Aya, nashukuru Baraka Mpenja. Huyo ndo Baraka, sauti ya radi. Mi Baraka nilikuwa nataka tu, yani kitu vile unavyotangazaga unipe tu kile kineno kidogo tu, yani labda goli la SHIBOUB vile unavyotangaza, yani uongee tu hivi, sio kwamba maneno yale una
Kama goli la nani? La SHIBOUB.
vile unavyomtamka yule SHIBOUB,
Leta maneno, leta mic, leta maneno. Unatakaje?
yani utamke vile jina lake, yani kama ndo
Yaani nipige kama move ya timu gani? Ya Simba au ya SHIBOUB?
ya SHIBOUB.
Umemchagua wewe lakini.
Mimi ndio nimemchagua mimi. Acha watazamaji wajaji.
Taweza kupiga kichwa, naweza kupiga free header hii mic mimi. Mzuka umefa.
Hebu tupe kidogo.
Tupo kazini sasa jamani, tupo kazini sasa. Au sio bwana?
Sasa jamani, nakuwa labda siko mpirani, lakini najaribu kufanya kitu ambacho ameniuliza hapa, ingawa kitamaduni unajua kutangaza mpira ambao haupo kufikiria ni ngumu sana. Watangazaji tunaendeshwa na moments, matukio ya uwanjani, maneno yanaishi sasa.
Maneno yako si yanaishi? Kwa sababu watu wanayaiga vile hata wenyewe
Mambo yanakuwa yako namna hiyo. Sasa jamani, hii ndo Simba labda inacheza, au sio bwana? Jonas Gerard Mkude anamwekea pembeni Francis Kahata, katikati kule Gaston Fraga Vieira anamwekea pembeni kule MK14, katikati kule sasa Sharafu Alidin Ali Abdurrahman SHIBOUB anaweka pembeni kwake Jonas Mkude tena, inawekwa cross na Kahata ya ndio tunaanza kurekodi. Of course hakuna moment yote ya match, hivyo ni ngumu wakati mwingine kuigiza kutangaza, lakini nimeambiwa nifanye vitu kwa ajili yako wewe na mimi navifanya vitu kwa ajili yako. Jonas Gerard Mkude anamwekea Francis Kahata pembeni kule kwake Hassan Dilunga. Dilunga anaweka ndani kule Sharafu SHIBOUB.
Kama ambavyo umemsikia Baraka Mpenja ameelezea mambo mengi kuhusiana na maisha yake tangu anaanza kwenye karia ya utangazaji mpaka hapa alipofikia. Tumeongea mambo mengi kama ulivyomsikia. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ulikuwa na mimi sposedi wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Asante na tukutakie wakati mwema. Mimi na Baraka Mpenja.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.